Karibu tena mtazamaji na msikilizaji wetu wa Groupe de Presse MTV kila sehemu ulipo. Mwezi huu ni mwezi wa kampeni za uchaguzi ambako kuna wagombea wengi sana. Miongoni mwao wanawake ambao wameamua kugombea nyadhifa mbalimbali. Kipindi chetu cha wanawake katika kanda letu kimetembelea baadhi ya wagombea katika mji wa Goma.
Mimi nimezalika Goma, nakomala Goma, natumika Goma, na mimi ni mama wa hayo raia yote. Na nasema tumeteseka sana sisi raia, na kama ninaenda kugombea hiyo kiti cha bunge ni kwa juu naona mwanamke na mtoto tunateseka kwa hii vita na tunakufa zaidi. Mvua inatunyeshea nje, hiyo ni jua kukosa usalama, na hii kukosa usalama tunakufa wengi. Na mimi kama vile mwanabunge naenda kule kupiganisha na kusema inatubidi usalama irudi ndani ya mji wetu Kongo. Ya pili nataka kusema hivi, mie kama vile mama wa Goma na mama wa Kivu, nataka kusema hivi, mimi niko entrepreneur, nina kazi na nina watumishi hapo na ninalipa tax, ninalipa impôt zangu kwa gisi inavyofaa. Na hizo impôt ninajua kama mimi mwanabunge ni kazi yangu sasa kwenda kufata hiyo pesa mahali wapi inaenda, kwani inapasho ifaidikie kwa raia wa Kongo. Ni ile pesa tunataka tujue inapasho inyangule maisha yetu ili iweze kuenda mbele, na macho yangu itakuwa pale, watoto wa Goma wanichagule ili macho yangu iweze kuenda kuangalia hiyo pesa kama itakuwa kwa faida ya watoto wa Goma. Ya kufuatia, sisi tunakuwa ndani ya mji wetu. Hiyo pesa mahali zinapoenda hatuone zinatengeneza barabara gani? Kwani sisi wamama ndio tunakuwa na kazi ya kukomalisha jamaa, tunakuwa na kazi ya kwenda kumashamba, tunakuwa na kazi ya commerce. Hiyo commerce yetu utakuya na mizigo, hakuna barabara, unakuya na mizigo, hakuna mahali pa kupita. Na ijapokuwa mimi kama vile commerçant, kama vile entrepreneur, nimelipa impôt zangu, nimelipa tax yangu kwa ajili ya kusaidia Kongo. Sasa nauliza hizo pesa zimeenda wapi? Na hiyo ndio iliyonitia nguvu ya kuweza kugombea kiti cha ubunge ili niende niangalie na macho yangu nihakikishe kama kweli na haki hizo pesa zitafaidikia Wakongomani ndani ya Kongo na kufaidikia watu wa Goma na kufaidikia watu wa Kivu. Asante.
Lakini hata hivyo, wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, kipindi hiki kitazungumzia masuala ya wanawake na watoto na hata hivyo wasichana. Neema Bikai Lwira ni mgombea wilayani Lubero, Kivu Kaskazini.
Mimi naitwa Mama Neema Bikai Lwira, niko candidate mara mbili, yaani niko candidate ku national ndani ya ville ya Goma nikiwa suppléante wa Bwana Musubao Mwendo Mokako, numero yake 156, na mimi nakuwa candidate titulaire Lubero ku numero 323.
Kwa nini unagombea kwenye ubunge?
Yaani nagombea kwenye ubunge sababu inji yetu ndani ya katiba imeonyesha ya kwamba inaomba wanabunge wachaguliwe. Hii ni sababu ya kwanza, na sababu ya pili ni sababu ninataka kwenda kutetea ndani ya loi zetu imesemekana ya kwamba mwanabunge ni mtetezi wa wananchi, na mimi naenda kwa ubunge ili kuweza kutetea shida za raia. Yaani raia ana haja ya watu wazuri, tena watetezi wazuri ambao wanaweza kuwatetea. Naenda kutetea shida mbalimbali za raia kwenye ubunge. Hakuna maendeleo wala amani ndani ya nchi yetu kama wanawake hawajaingia ndani ya politiki. Maneno wa baba wanakuwa na mahitaji yao na wamama wanakuwa na mahitaji yao, na hii ndio shida ambayo tunaweza kupata ndani ya nchi. Yaani haya mauaji ambayo tumeishi tangu 2012 ya kukatwa katwa na mipanga, ingelikuwa mwanamke awe na neno la kusema kwenye nchi haungeliweza kuyaona, sababu mwanamke hawezi kutulia wakati anaona watu wako wanachinjwa kwa mipanga, wakati anaona watu wanakosa amani, watu wanakosa makazi na mambo mengine. Nitaweza kualika wananchi au wale ambao watafanya uchaguzi kuweza kuchagua kitu ya kwanza mtu ambaye anamwogopa Mungu, na kitu ya pili kuweza kuchagua wamama ili tuweze kuona nini wamama wataweza pia kufanya. Imeisha siku mingi tumeona ile ambayo wababa wamekuwa capable ya kufanya, alafu tuangalie nini wamama pia wataweza kufanya. Na ninaita wa electeur wa Lubero kuweza kunipatia masauti mimi sawa vile mama, ili tuweze kufanya, donc tufanye changement, tuweze kuona mabadiliko ndani ya uongozi.
Nini matarajio yako kuhusu wagombea hawa wanawake? Tupigie simu ama ungana nasi kwa WhatsApp ama SMS kupitia namba zetu, na ikiwa utatarajia huduma yetu. Namba yetu ni 0981 05 01 95. Kipindi hiki ni kipindi kilichowekwa na MTV News DRC kuwapa nafasi ya kujieleza kwa wanawake. Asante na karibu kwa mara nyingine.